I express my deep gratitude to the 85,000 civilian police and military currently deployed in some of the world's most challenging hotspots to protect the vulnerable and help to build peace. United Nations peacekeeping helps nurture peace in some of the world's most dangerous places. Asanteni sana.
Hadi kufikia tarehe 31 Machi mwaka huu, nchi yetu ina jumla ya askari 1481 kwenye misheni 6 za ulinzi wa amani. Ninapenda kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Antonio Guterres, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, kwa jitihada kubwa zinazofanywa na shirika hilo ili kuhakikisha kuwa changamoto nyingi kwenye maeneo ya misheni zinatatuliwa. Aidha, napenda kuthibitisha utayari wa Tanzania kuendelea kuchangia vikosi kwenye misheni za kulinda amani za Umoja wa Mataifa.
Nimewahi kushiriki katika operesheni za ulinzi wa amani nchini DRC mwaka 2020, 2021. Najisikia fahari kama mwanamke katika kuiwakilisha nchi yangu na najisikia vizuri kwa sababu nchi imenituma kwenda kuiwakilisha na nimeiwakilisha vizuri.
Ningependa kuwashukuru wageni waalikwa wote mlioweza kufika hapa leo. Mmeheshimu siku hii, uwepo wenu ni wa muhimu.